Kitu gani katika haya mambo matatu? Akasema man kana Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahu, yeyote ambaye atakuwa Mwenyezi Mungu na mtume wake wanapendeza zaidi kwake kuliko vitu vingine. Basi ukiwa na mahaba ya Mwenyezi Mungu na mtume, basi ujue unaijenga ile imani yako ndani ya moyo wako, ndugu yangu. Kadhalika ibada nyingine ya qalbia, atawakkul ala Allah. Tawakkul ala Allah, kutawakal kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na maudhui ni marefu na muda ni mchache, lakini inshallah tawakkul ni kwamba maana ya tawakkul i'timadu alqalbi ala Allah ta'ala, ni kutegemeza moyo wako kwa Mwenyezi Mungu. Fi istijlabi almasalih wa daf'i almadar, katika tawakkul ni kutegemeza moyo wako kwa Mwenyezi Mungu. Malengo ni kuvutia yale maswali mema yapatikane kwako wewe na kuweza kuondoa yale madhara yatadhuru nafsi yako. Ndio maana ya tawakkul. Maana nyingine nasema tafwidhu al-amri lillahi wal isti'anat bihi fi jami'i al-umur, ni kuegemeza jambo au kulipitisha jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Fanya jambo kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na utake msaada kwake katika kila jambo. Unakuja kuswali, swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usiswali kwa sababu ya imamu yuko hapa, fulani yuko hapa. Wahitaji kitu kwa Mwenyezi Mungu, mwelekee, mtegemee. Na hiyo ndio kukuta katika tarehe maelezo Ibn Abbas anasema watu wa Yemen walikuwa na tabia kwenda haji kwa miguu, yaani wanaenda na hakuna chochote wanachobeba, wanaenda haji. Wakifika kule wanaanza kuomba watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya akasema, tazawwadu fa inna khaira zadi at-taqwa, kwamba wewe ikiwa umeamua kumtegemea Mwenyezi Mungu basi mtegemee. Na tawakkul ikiwa ndani kuna takwa haifaulu, tafika mahali na utatoboa, utashindwa tawakkul. Kama huna takwa ndani ya moyo wako, tawakkul inaweza fika mahali ya kushinda. Mimi namtegemea Mungu, sina haja kusumbua watu, njaa ya kupiga, namtegemea Mungu ataniletea. Lale siku ya kwanza njaa, siku ya pili njaa, siku ya tatu njaa, upate chochote, namtegemea Mungu. Kama hakuna mchaji Mungu ndani ya moyo wako, hakuna imani ya Mungu ndani ya moyo wako, utakwenda kuiba tu au utakwenda kudanganya watu. Mtoto wangu mgonjwa hivi na hivi, ukaeleza mengi kwa sababu ya njaa imekukolea. Hizi ni ibada za kimoyo. Tukiingia ibada nyingine, fungu la pili, ibadatul amaliya. Ibadatu amaliya ya vitendo. Ibada ya vitendo ni kama vile ibada kama imekusanya nguzo zote, nguzo yote ile nguzo ya Uislamu yote: shahada, swala, zaka, saum, hija, jihad na ibada zingine ambazo za sunna tatawu ziko zimeingia pale. Jinsi yoyote ya ibada ambaye ni amalia, ambaye ibada hii ambaye ndani yake kuna ya badania ya kimwili, ambaye ibada ya kibadania ni kama hii ambayo ya swala. Swala ya kimwili, mwili uonyesha actions, ndio sasa hivi ni ibada yatumia mwili, ambaye ibada hii imehusishwa kwa mtu aliyekalifishwa na sharia, aliyebale na ana akili Tulisema ibada inahitaji kuisoma, na faida ya elimu kutambua kitu ni kukifanyia kazi. Wanatuambia wanazuoni, thamaratul ilmi al-amal, matunda ya elimu ni kuifanyia kazi. Waladhatu fil hayati bil ikthari min amali salihat, na ladha ambayo inapatikana katika uhai wa mwanadamu au katika maisha ya mwanadamu ni kule KUKITHIRISHA kufanya mema. Ukitaka kuona maisha yako mazuri, uhai wako mzuri, basi kithirisha kufanya mema, ibada, kusoma Qur'an kwa wingi, kufunga katika kama mwezi wa Rajab, kifunga hakuna tatizo. Sehemu moja katika kutaadhimisha, kutukuza, kwa sababu ni moja katika miezi mitukufu. Ukatoa sadaka katika mwezi huu, wako wanyonge, mayatima, wajane, ukienda hospitali wagonjwa wamejaa, kuna vilema kule wanahitaji kusaidiwa na watu kama sisi ambao tuna nguvu. Zote ni katika mema. Kwa hivyo ukikithirisha, ladha ya maisha ni kwamba nini? Ni hiyo kufanya mwingi matendo mema. Wa ayatul ikhlas al-ikthar min at-ta'at, na moja katika alama ya ikhlas ya mtu ni KUKITHIRISHA ile toa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika na ziada ya manazili, daraja ya peponi kuzidi kwake, daraja ya peponi ili izidi kwako wewe, ipatikane nafasi nzuri peponi, ni kufanya nini? Ala qadri tazawudi min alfadail, inategemea kwa kulingana na kile kiwango ambacho wewe utakifanya katika fadhail hapa duniani, katika mema. Hii pepo tumeambiwa ni milango minane. Katika pepo hiyo milango yote Mtume akatuhimiza tukimwomba Mungu tumuombe pepo ya Firdaus. Firdaus hii haipatikani mpaka watu kuzidi kufanya mazuri zaidi. Kila kadri unapozidi kufanya mazuri ndipo unapanua zaidi nafasi yako ya peponi. Kama mfano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimzungumzia Nabii Ibrahim alayhi salam. Nabii Ibrahim alayhi salam alikuwa akikithirisha sana ibada, kuifanya ibada nyingi sana, ni kwa wingi. Kwa Mwenyezi Mungu anasema, akamsifu sema, inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa, akamsifu sifa ya ummatan na qanitan. Tafsiri yake ni nini? Ummatan qanitan, na maneno haya au sifa hizi mbili ambazo amepewa na Ibrahim, alikuwa akifanya nini? Wanatuambia katika hadithi ambayo imeelezwa na Ibn al-Ubaydin, anasema alikuja mtu, yani yeye alikuja huyu bwana alikwenda kwa Abdullah bin Mas'ud akamwambia, man nas'al ila idha lam nas'al, tuulize nani kama hatutaweza kuuliza wewe Ibn Mas'ud. Akamwambia, akhbirni anil umma, niambie kuhusu neno umma. Akamjibu akamwambia, alladhi yuallimu an-nasa khairan, ni yule mtu ambaye anafanya kazi ya kuelimisha mambo ya kheri, anawafundisha watu mambo ya kheri. Mwezi wa Rajab kufanya kazi hiyo, dawa isiishe kwa masheikh au msikitini, hata wewe waltakun minkum ummatun yad'una ila alkhair, kupatikana kikundi nyinyi kwa nyinyi. Ummatu Muhammad ni umma ambao uliosifiwa kazi yao ni kuamrishana mema. Haukusifiwa kwamba Kwa sababu time ni kidogo na maelezo ni mengi, lakini katika kumalizia ili tuchukue fundisho katika fundisho la Nabii Zakaria alayhi salam. Nabii Zakaria alayhi salam yeye amekaa muda mrefu na mke wake hawajapata mtoto, hana mtoto mpaka amezeeka, na akawa yeye amepata nafasi ile kura kumlea mama Maryam. Ikawa kila akiingia nyumbani kwake kwa Maryam anamkuta Maryam ana riziki, anamuuliza umepata wapi? Anamwambia nimepata kwa Mwenyezi Mungu, imetoka kwa Mwenyezi Mungu. Ikabidi Nabii Ibrahimu amuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, amuombe dua kwamba apate mtoto mwema, mtoto mwema. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamjibu. Katika majibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma malaika, malaika akaja, fanadathu almalaikatu wa huwa qa'imun yusalli fil mihrab, akamnadia malaika ikiwa na Zakaria amesimama kwenye mihrab kama hapa, akamwambia inna Allaha yubashiruka bi Yahya musaddiqan bi kalimatin min Allahi wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan min as-salihin. Mwenyezi Mungu anakubashiria utapata mtoto anaitwa Yahya na mwenye kusadikisha Nabii Isa alayhi salam, kalimatullah ni Nabii Isa alayhi salam, atakuwa ni bwana, atakuwa ni mwenye kuepukana na maovu, naye atakuwa ni nabii mwema. Akambashiria akasema, anna yakunu li ghulam, mtakuwaje na mtoto mimi? Waqad balagha li al-kibar wa imra'ati aqir, mimi nishakuwa mtu mzima, mke wangu ni tasa, itakuwaje? Nishakuwa mtu mzima, itakuwaje? Napata vipi? Akamwambia kadhalika Allahu yaf'alu ma yasha, namna hii Mwenyezi Mungu anafanya ajitakacho. Na hii ndio Mwenyezi Mungu alimtunuku akampa, fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Tukamjibu Zakaria na tukampa mtoto Yahya na tukamtengenezea mke wake. Kwa sababu gani umefanya hivyo? Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Walikuwa wao wanaenda mbio katika mambo ya khairati, wanafanya mema, hawalali, walikuwa wanafanya amali kwa wingi, wakijipendekeza kwa Mwenyezi Mungu na wakijaribu kumwomba Mungu awaepushe na maovu ya kilimwengu. Kanu lana khashi'in. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia Nabii Yahya na akamtengeneza mke wake ambaye Saliha ikawa imekuja kwa maana mbili. Wengine wakasema kwamba Saliha Mwenyezi Mungu alimtengeneza mke wake akawa ni waluda, mwenye kuzaa. Wengine wakasema hapana, Saliha sio waluda, sio kwamba alikuwa tasa, alikuwa sayyi'ul khuluq, sayyi'atul khuluq, alikuwa na tabia mbovu. Mwenyezi Mungu akamtengenezea mke wake. Yote ni katika maelezo ambayo yako katika tafsiri ya Qur'an. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni katika wale wenye kuyasikia na kuyafanyia kazi, kuyapokea na kuyafanyia kazi. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe na afya nzuri na tujalie sote tuwe ni wenye kuipata pepo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, atupe nguvu za kufanya mema na zaidi na zaidi na zaidi. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kubwa tumuomba Mwenyezi Mungu ambarikie Ustadh Khamis kwa yale ametujalia. Yote hii ni auni na lutfu yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tumehimizwa mengi haswa ibada na kukithirisha mno katika mambo ya kheri, na haya ndio ambapo kwamba yenye kumwokoa mwanadamu. Na wanazuoni wametuhimiza sana sana, hata wengine wametuma mpaka mashairi tungo zao wakatuambia, Insha